Bibie Natasha Bears mwenye umri wa miaka 32 amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumuua mumewe katika mahakama ya wilaya ya Pretoria Kaskazini katika ugomvi ambao mume alikuwa akimzuia mwanamke huyo kuvuta sigara. Hawa ndo wale wanaamka asubuhi kwenda kujisaidia haja ndogo. Hapapo sando ile majirani wanaamka watoto Tegeta kwa ndevu wakupo. Wasalimie buza kwa mama Kibonge. Kwa mujibu wa afisa wa upelelezi katika eneo hilo la Gauteng katika taifa la Afrika Kusini, Lumka Mahanjana amesema kwamba bibie huyo Natasha amefanya mauaji kwa mumewe aitwaye Arthur Dobson ambaye tayari alikuwa amekwisha kupata naye mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7. Imeelezwa siku ya mkasa ilikuwa ni tarehe 14 Valentine's Day, siku ya wapendanao, ambapo bibie huyo alikuwa akivuta sigara wakati mumewe alikuwa hataki, na ndipo ambapo kulipozuka ugomvi. Katika kisa hiki ambacho bibie Natasha anadaiwa kuwa anatumia dawa za kulevya, alichukua kisu na kumchoma nacho akiwa nyumbani kabla mwanaume huyo kuamua kumkamata na kumfungia ndani na kisha kuchukua gari na kuondoka zake. Akiwa njiani, ikiwa hajulikani anaelekea wapi, labda pengine hospitali ama kwingineko. Na alipofika katika mitaa ya Fred Nicholson na Lambert Lee, inaelezwa bwana huyo alipoteza fahamu wakati gari likiwa katika mwendo. Gari lile likapoteza mwelekeo na kwenda kuuvaa mti ambapo ajali ilitokea, na baada ya usaidizi kuwa umefika walikuta tayari amekwisha kuiaga dunia. Katika kesi hiyo, mwendesha mashtaka mahakamani hapo Mhwangeleni Fanuel Mudavi akasema kwamba polisi walifika katika nyumba alikuwa akiishi mwanamke huyo pamoja na mumewe, ambapo mwanamke huyo akawaeleza namna tukio lilivyotokea. Bibi huyo akiwa mahakamani hapo akakiri kuwa ametenda kisa hicho na tayari mahakama imemwachilia kwa dhamana. Kesi hiyo iliyosikilizwa siku ya Jumatatu katika wiki hii imeahirishwa mpaka Machi tarehe 24 mwaka 2022. Sigara ikazua kizaazaa. Imeelezwa mwanamke huyo amepewa dhamana kwa kiasi cha shilingi 450,000 za Kitanzania. Mwanamke anataka kuvuta sigara, mwanaume hataki. Mwisho wa siku kisu kikatembea. Basi ndo hayo tena. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Hilo ninakuachia weye. Mimi naitwa Harith Jaha.